Helmi Gueldich haimbwi hata kidogo, lakini amefanya kazi kubwa sana Yanga. Hapa namzungumzia kocha yule wa fitness. Kazi ya fitness kocha kwenye mpira wa miguu ni kumsaidia mchezaji kufikia nishati yake kwa ukamilifu, kufikia utimamu wake wa mwili kwa kiwango cha hali ya juu ama kwa kiwango kikamilifu. Sasa sio hivi tu, bali kuwapa program endelevu ili mchezaji atunze nishati yake ya mwili kwa asilimia zote. Majukumu haya yamekuwa rahisi sana kwa mtaalamu kutoka Tunisia Helmi, kwani kwa kiasi kikubwa msimu huu tutagundua Yanga wamefanikiwa kwenye kujenga physical strength ya wachezaji wao. Utatuaje wachezaji wako katika utimamu wao wa mwili? Kwanza, kutokuwa na wimbi la majeruhi, lakini pili, kucheza dakika zote 90 kwa utimamu unaodumu kwa dakika zote, lakini tatu, kushinda vita ya ungumu katika kiwanja cha mechi, yani physical battle. Lakini kwani una wasiwasi na maneno hayo yaliyotajwa kwa Yanga? Kama hapana, basi usidhani imetokea kwa bahati mbaya. Nyuma ya haya yote kuna umakini. Fitness coach Helmi, huyu ni moja kati ya makocha ambao Yanga waliweza kumleta ili kuhakikisha kwamba fitness kwa wachezaji inakuwa ni poa sana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Acha comment pia tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, utakuwa umetisha sana. Tuambie unapatikana wapi, Tanzania, kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, au unatupata ukiwa USA, au sio, Mozambiki, Rwanda, Burundi, Kenya. Utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.